Kupata mtoto kwa Miss Tanzania wa mwaka 2001 Millen Magese ama Happiness Millen Magese ulikuwa ni muujiza mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake. Ni kwa sababu alikuwa ameshahangaika kwa miaka mingi sana akitafuta mtoto, lakini ndio hivyo tena hakufanikiwa kupata. Na hii inatokana na kusumbuliwa na ugonjwa ambao unaitwa endometriosis, ambao unasababisha kizazi kinakuwa hakiko sawa, lakini vile vile amefanyiwa takriban operation 13 kutokana na ugonjwa huu. Kwa hiyo amehangaika sana. Kuna wakati alikuwa anafanyiwa interview akawa analia kwa jinsi ambavyo amehangaika kutafuta mtoto, anatamani kuwa mama, lakini ndio hivyo tena imeshindikana. Lakini Julai mwaka jana ndoto yake ilifanikishwa, Mungu akamsaidia na amepata mtoto. Alipata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Kairo. Kwa hiyo kwa muda wote huo bado sura ya mtoto huyo haijulikani, hajawahi kumpost kwa maana ya kumuonesha sura yake. Sasa jarida la Nigeria ambalo linaitwa Genevieve limepata exclusive photos, picha exclusive za mtoto huyu Kairo, ambapo mwezi wa 7 atatimiza mwaka mmoja. Ni mtoto mzuri kweli kweli, mtoto mweupe, na inaonekana kwamba baba yake atakuwa na asili labda ni mzungu ama ni mtu ambaye sio kama ngozi yetu, kwa sababu mtoto anaonekana ni mweupe sana, weupe wa kizungu ule. Kwa hiyo hawa Genevieve Magazine wameposti hii picha katika Instagram wakipromote jarida la March ambalo tarehe 16 kwa watu ambao wanaweza kudownload wa kulipia wanaweza wakapata, na inamuonesha mtoto huyu akiwa amevalishwa nguo nzuri sana hivi hapa kama kanzu hivi, na kichwani amevalishwa kama crown. Na wao wakaandika hapa kwamba exclusive interview na Millen Magese kuhusu endometriosis, ugumba ama infertility, na jinsi alivyompata mtoto wake Prince Kairo na mambo mengine. Kwa hiyo humu ndani atasimulia ilivyokuwa, furaha aliyoipata baada ya kupata mtoto na mambo kama hayo, mtoto wake amembadilishaje, maisha yake yakoje sasa hivi na mambo mengine. Lakini sura ya mtoto Kairo ndo hii, katoto kazuri sana na bila shaka kamemletea furaha tele Millen Magese. Hongera sana Sister Millen, nasubiri niweze kupata kopi ya jarida hili ili niweze kujua amezungumza nini ndani yake. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.